Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Peoples. Ndugu viongozi, wapenzi na wanachama wetu wa Chadema kutoka Mbeya na maeneo mengine, naungana nanyi kumshukuru sana Mungu kwa kila jambo linalotokea. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mlijituma mkaweza kutumia akiba yenu kidogo kujigharamia safari ya kuja kuniona gerezani na vile vile kuhudhuria katika Mahakama Kuu ambako suala langu lilikuwa linaendelea. Natambua kwamba watu wa Mbeya mnasali sana. Na natambua Watanzania wengi kwa kweli, hususan wanachadema vile vile na wengine hata sio wanachadema, kwa dini zote wameshirikiana sana kumwomba Mungu kwa ajili yangu. Kwa niaba yangu na familia nzima, nawiwa kuwashukuru sana. Kuwashukuru sana. Sina cha kuwalipa. Nimeonyesha upendo ambao umenitia simanzi kwa sababu sina uhakika nitaulipaje. Watu wamekuja magereza wengi, mpaka magereza wanashangaa huyu mtu ni nani? Wewe una nini na hawa watu? Au unawatumia nauli waje? Maana anakuja unasikia ametoka Kyela, inakuja timu basi imetoka Kigoma, basi imetoka Mwanza, basi imetoka Simiyu, basi imetoka Njombe, Arusha, Moshi, yani kila mahali. Sasa wote ule ni upendo. Kwa kweli nimeonyeshwa upendo wa hali ya juu sana na hili kwangu na familia yangu ni deni kubwa sana. Deni kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru mno. Nimesikia yaliyotokea Mbeya, japo sijapata taarifa rasmi za kiofisi. Sisi ni familia na hata wanapokosea wenzetu tuna wajibu wa kuwarekebisha, lakini tunarekebishana wakati tunatengeneza vile vile, lazima tufanye matengenezo. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuijenga familia ya Chadema kwa uaminifu mkubwa. Kila mmoja wetu ana thamani katika chama hiki. Tulianza kama chama kidogo, leo ni chama kikubwa, dunia inakitambua. Hata CCM walikuwa hawatutambui, kupitia kesi hii wametambua kwamba Chadema ni jeshi kubwa. Na hilo jeshi kubwa limekuwepo kwa sababu kuna mmoja, kuna wa pili, kuna watatu, kuna wanne. Kwa hiyo pamoja na matatizo na hofu tulizonazo, tuwe wazito sana kuwapoteza wenzetu. Yaani isiwe ndio utamaduni wetu. Utamaduni wetu tuwe tuna, yani tukumbatiane kama watoto wa mama mmoja. Kwa sababu nguvu ya Chadema ni upendo na umoja wetu. Hatuna majeshi, hatuna silaha, lakini umoja wetu umekuwa ni silaha yetu kubwa sana. Na silaha hii ya umoja huu ndio imenitoa mimi gerezani. Sikutoka gerezani kwa sababu eti kuna mtu ananipenda. Nimetolewa gerezani kwa sababu nguvu ya umma ilikuwa imezidi sana nguvu ya vyombo vyao vya dola. Ndio sababu nikatoka ndani, na kwa sababu ya wingi na umoja wetu. Nawashukuru kwa mara nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana jamani. Asanteni sana kwa zawadi hii. Nimeipokea kwa niaba ya familia. Asanteni sana. Na hapo mlipokitoa basi na Mungu akawezeshe kipatikane kingine kipya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.